Uhaligani mwanamichezo, karibuni kujuza yaliyojiri siku hii ya leo, ambapo timu ya taifa mchezo wa gofu kwa upande wa wanawake imeagwa rasmi hii leo kuelekea Kigali nchini Rwanda kushiriki shindano la The East Central All Africa Challenge Trophy 2023. Akizungumza na wanahabari, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Gerson Msigwa amesema wanaenda Rwanda ikiwa ni mabingwa tetezi wa shindano hilo, huku serikali ikiwa bega kwa bega kuhakikisha wanaibuka na ushindi wa kishindo kwenye shindano hilo na kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania nje ya mipaka yake.
Tunawashukuru sana kwa kunikaribisha kuja kwenye tukio hili la kuwaaga wachezaji ambao wanakwenda Rwanda kushiriki katika michuano hii mnaita The Eastern Central All Africa Challenge Trophy. Tunawatakia kila la heri kwenye hii safari. Tunafahamu mnakwenda mkiwa mabingwa watetezi. Sasa ukiwa bingwa mtetezi una kibarua kizito kuliko washiriki wengine, kwa sababu kila mmoja anakuangalia wewe. Ukiwa bingwa mtetezi unakuwa na kazi kubwa zaidi, kwa sababu washiriki wote wa mashindano hayo wanakuangalia wewe. Wewe ndio wanakuona tishio. Kwa hivyo na wewe kazi yako ni kuhakikisha unaendelea kuwatisha. Mimi nimekuja hapa kuambia kwamba nendeni mkaoneshe mchezo mzuri, muendeni mkaoneshe ukubwa wa Tanzania, mkaoneshe uwezo mlioonesha mwaka 2019 kwamba uwezo ule ulikuwa sio wa kubahatisha, na kikombe hiki kirudi tena Tanzania. Kwa hivyo kwa niaba ya serikali tunawatakia kila la heri na wapongeza sana BMT. Najua mazingira yana changamoto nyingi, lakini mmepambana kuhakikisha timu hii inafanikiwa kwenda huko, japo hatukuweza kukamilisha kila kitu, lakini hapo tulipofanya, nendeni mkavae uzalendo, mkaipiganie Tanzania. Moja kati ya mambo ambayo nataka kuyafanya baada ya kuteuliwa kuwa katibu mkuu katika wizara hii kwa kuongozwa na waziri wetu Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ni kuhakikisha michezo hii ambayo imekuwa haipewi sana umuhimu tunaishikilia kwa nguvu zote. Na hii ndio michezo ambayo imekuwa ikitupatia siku zote vikombe na ushindi na heshima kubwa. Sasa moja kati ya mambo ambayo wizara itayafanya kwenye wakati huu ni kuhakikisha tunawaunga mkono wote wanaoshiriki kwenye michezo ambayo kwa muda mrefu hatukuipa umuhimu wa kutosha. Mmojawapo ni gofu. Lakini nyie gofu wanawake, nyie mna changamoto kubwa zaidi. Utafiti tuliofanya wizara kwa kushirikiana na wadau umebaini kwamba timu zetu za wanawake zinafanya vizuri zaidi kuliko timu za wanaume. Sasa najua jamaa wanaweza wakanuna, lakini huo ndio ukweli. Ukiingia hata kwenye soka hiyo ambayo ndio maarufu kuliko michezo yote, ukiangalia timu za wanawake, nenda Twiga, nenda Tanzanite, nenda Serengeti, zote ziko vizuri. Na tuna kila dalili kwamba tunaweza tukachukua vikombe vya kimataifa. Hili ni jambo kubwa na muhimu. Sasa na nyie gofu ichukueni hiyo kama ni changamoto, kwamba kama kwenye michezo mingine wenzenu wanafanya vizuri, basi na sie tuendelee kushikilia rekodi ya kufanya vizuri. Mimi nitafurahi siku moja nikisikia wachezaji gofu kutoka Tanzania wako Marekani wanashindana na wale wachezaji wakubwa wa gofu tuliowazoea. Mkifanya vile tunapata heshima kama nchi, lakini zaidi ya hapo tunatangaza nchi yetu. Nchi yetu tunataka kutumia eneo hili la michezo, sanaa na utamaduni kama eneo la kimkakati. Tuna kazi kubwa ya kuleta watalii Tanzania. Tumeahidi serikali kwamba kwenye ilani itakapofika mwaka 2025 watalii wafike milioni 5. Sekta ya michezo itatusaidia kufikisha watalii zaidi ya milioni 5 endapo wadau wa michezo tutatekeleza wajibu wetu ipasavyo. Kwa hivyo mimi nawaomba fanyeni hiyo kazi, na serikali kama alivyosema katibu mtendaji wa BMT, tutaendelea kushirikiana nanyi. Michezo ni kuitangaza. Usipoitangaza umetupwa nje. Michezo ni kuiuza. Usipoiuza uko nje. Watakaotusaidia kutangaza na kuuza michezo yetu ni vyombo vya habari. Na waombeni sana waandishi wa habari wenzangu, tuendelee kushirikiana. Mimi ni mwandishi wa habari mwenzenu. Neema, nitakuongezea mtu mmoja pale wa kukusaidia kwenye kazi ya kutangaza, ili wewe ukimbizane kutafuta fedha, kuweka mikakati na nini na nini. Yeye atakusaidia kwenye hili eneo, mtafanya kazi. Nataka BMT popote itakapozungumzwa michezo, BMT Iwe ya kwanza. Lakini ninaposema hivyo, najua huu utakuwa mzigo mzito kwa Neema, lakini kwa sababu ana nguvu ataweza. Naomba na wadau mbalimbali tujitokeze. Duniani kote sio serikali peke yake ndio inayoendeleza michezo. Michezo inaendelezwa na wadau. Sponsors, mjitokeze. Wakati mwingine haipendezi sana, inasikitisha, wana michezo wetu wanakwenda nje ya nchi wakiwa wanyonge, hawajajitosheleza kimahitaji. Hapo ushindi unakuwa mgumu. Lakini wana michezo mimi nawapongeza, pamoja na kwamba mnaenda kwa ugumu, lakini mnatuwakilisha vizuri. Endeleeni kufanya hivyo. Mimi na Neema na wadau wengine ndani ya wizara tukiongozwa na Mheshimiwa Waziri tutafanya kazi kubwa ya kuwashirikisha wadau wakiwemo wadhamini kwa ukubwa unaowezekana ili waweze kutoa mchango unaotakiwa kwenye michezo. Kuwepo uwekezaji. Wana michezo wetu mnapokwenda huko muwe na maokoto ya kutosha mifukoni, mkafanye vizuri michezo. Hilo ndio jambo ambalo mimi nalipenda, nalitamani, na naomba wadau mbalimbali mtuunge mkono. Tutafanya hivyo kwenye timu zetu zote za taifa. Fanyeni hivyo kwenye timu za vilabu. Kule kwenye vilabu sisi serikali tunakuja tu kusimamia taratibu na kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, lakini timu za taifa tunashiriki moja kwa moja kwa kushirikiana na vyama vya michezo. Kwa vyama vya michezo tuendelee kushirikiana, tutakachokipata, kitakachowezekana tutakielekeza huko. Nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamichezo, anapenda sana michezo. Twendeni tumpe matokeo mazuri. Tukimpa matokeo mazuri atatuunga mkono zaidi. Ameshaonesha kutuunga mkono, anaweza kutuunga mkono zaidi na tukafanya vizuri zaidi endapo na sisi tutatia juhudi katika michezo yetu. Na mimi niko hapa kuwathibitishia kwamba serikali ipo tayari kushirikiana na wanamichezo kwenye michezo yote, iwe gofu, na hakuna mtu wa kujisikia mnyonge. Inawezekana mkawa baadhi ya michezo hamjafikiwa. Kutofikiwa haina maana kwamba mmepuuzwa. Michezo yote tunaithamini. Hii ni kuonesha kwamba tayari dunia imeshaanza kuona Tanzania kuna uwanja mzuri wa michezo. Sasa huko tunakokwenda, najua wakubwa kwenye golf nao watakuja. Juzi tumetoka kumpokea rais wa shirikisho la kandanda duniani FIFA, Gianni Infantino wa CAF amekuja hapa, Motsepe, Patrice Motsepe, na kwenye michezo mingine wanakuja wengi. Tumekuwa na rais wa ligi ya NBA kanda ya Afrika hapa alikuwepo Mamadou, tulikuwa naye hapo wiki iliyopita. Kwa mambo yanakwenda vizuri Tanzania, michezo inakwenda vizuri. Sasa wana michezo tuamke, tuchangamke. Fursa zipo, serikali ipo tayari. BMT ina katibu mtendaji very energetic. Yaani ukishakuwa na katibu mtendaji energetic kama huyu, unataka nini kingine? Huyu hata umwambie hakuna kulala ni michezo mwezi mzima, anaweza akafanya kazi mwezi mzima. Angekuwa mtu wa miaka 55 60 tungesema sasa huyu anahitaji kupumzika. Huyu hahitaji kupumzika, anahitaji kufanya kazi. Na katibu mkuu wenu ndio mimi hapa. Nikitoka hapa naenda kucheza mpira. So we are full of energy. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, Mheshimiwa Waziri yuko viwanjani huko anacheza. Kwa hiyo wizara ina wana michezo. Naibu waziri wote mnamfahamu. Mwana FA. Michezo yeye, sanaa yeye. Katibu mkuu hivyo hivyo. Tumetimia kila mahali. Kwa hiyo ndugu zangu wana michezo, fursa iko pale, tuendelee kuitumia. Mwisho naomba kuwatakia kila la heri wachezaji wetu. You have all our support. Tunawaunga mkono. Kuna jambo lolote tutaendelea kuwasiliana. Rwanda ni East Africa, ni Afrika Mashariki. Mko nyumbani pia pale, msiende pale kwa uoga. Na bahati nzuri Tanzania kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki ni nchi ambayo kila nchi inamuona ni ndugu yake sana. Sasa nyinyi mkienda pale Rwanda, yani pale mko nyumbani, msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi, na nataka niwahakikishie watu wa East Africa wanatupenda sana wa Tanzania, sana kupita maelezo. Ukienda mahali popote wewe kacheze, usianze kukaa bwana hapa ugenini sijui na nini, hakuna cha ugenini. Pale ni nyumbani, nendeni mkacheze. Onesheni uwezo, karudini na kombe, tutafurahi tuje tuwapokee. Kwa hivyo kuanzia sasa kwenda tutakuwa tunawaaga, kurudi tutakuwa tunawapokea. Kwa hiyo mnapokwenda mjue tunakokwenda huku kuna kupokewa. Sasa mkitaka tuwapokee tumenuna, tutawapokea tumenuna. Mkitaka tuwapokee tumefurahi, tutawapokea tumefurahi na tutakuja na Kigoma. Tutawapigia Kigoma. Mkishindwa tutakuja tumenuna, Kigoma tutakiacha. Neema asante, Queen asanteni sana, na wachezaji kila la heri. You have all our support. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Waziri, nendeni mkaipigania Tanzania. Asanteni sana.
Kwa Kwa upande wake, rais wa chama cha mchezo wa gofu wanawake TLGU Queen Silaki amesema wana kila sababu ya kuendelea kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali na kuahidi Watanzania kurudi na ushindi wa kishindo kwenye shindano hilo.
Karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tuko hapa kuaga timu yetu ya taifa ambayo inaenda kutuwakilisha katika mashindano makubwa, na haya ni kati ya mashindano makubwa ya gofu ya wanawake Afrika, ambalo shindano hili linaitwa The East and Central All Africa Challenge Trophy, ambalo linafanyika kila baada ya miaka miwili, na shindano hili kwa mwaka huu linafanyika Kigali, Rwanda. Shindano hili limekuwa ni shindano zuri sana kwetu kwa sababu kwanza kukuambia tu kwamba sisi ndo defending champions ambao tulishinda mwaka 2019, lakini kwa sababu ya COVID halikufanyika hapo katikati. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo linafanyika mwaka huu 2023. Na huko nyuma pia tumeshinda kama unavyoona, hili ni kombe, kuacha tu kuwa defending champions, lakini limekuwa ni shindano ambalo either tumeshinda au tuko wa pili. Kwa mwaka 2009 pia tulishinda timu yetu ya taifa, na mwaka 2011 tulishinda kama champions. Na sasa hivi ile kombe liko nyumbani, kwa tunaenda tena kulipigania kwa mara nyingine Rwanda, Kigali. Kwa timu yetu ya taifa ilichaguliwa kwa kutumia merit kutokana na mashindano ambayo tumekuwa nayo kwa mwaka huu mzima. Kwa hiyo washindi wa mashindano tofauti ndo wameform ile timu sasa ya timu ya taifa ambao wako pale mbele yako Mheshimiwa, ambayo ni Madina Idi, Neema Ulomi, Vicky Elias na Hawa Wanyeche. Kwa hiyo wameshinda mashindano tofauti ya ndani na tukaweza sasa kila ambaye anashinda akaweza kuwa mmoja wa timu ya taifa. Lakini pia wameshinda mashindano mengi ya nje ya nchi kwa mwaka huu. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa kuwaaga na tunawatakia kila laheri.
Naye katibu mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania BMT Neema Msitha amesema wanawake wanafanya mambo makubwa kwenye michezo mbalimbali, hivyo kama wizara itaendelea kuwasapoti kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi nje ya mipaka ya Tanzania.
Katibu Mkuu, tumekuwa tukifanya vizuri sana kwenye mchezo wa ladies golf, na hii bado nimeona nisemee kwa sababu tunarudi kule kule, wanawake bado wanafanya mambo makubwa sana kwenye sekta hii ya michezo. Dada yetu Madina na wenzake wamekuwa kila wakishiriki mashindano mbalimbali wanafanya vizuri sana. Na hivi karibuni nadhani kama alivyokueleza dada Queen hapo, walienda Ghana, dada Madina alikuwa champion kule. Kwa kweli ni mchezo ambao umekuwa ukitutoa kimasomaso, na ndio maana kama ulivyozungumza pale wakati unaongea na rais wa ITF kwamba sisi kama wizara na baraza la michezo tutaendelea kuipa nguvu michezo yote. Wito tu ni ule ule kwamba tuendelee kuhusisha pia na stakeholders katika kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Mambo ni mengi kwa ujumla wake, hayawezekani kupelekwa kwa pamoja bila kuhusisha stakeholders. Kwa niliona tu niliseme hivi Katibu Mkuu kwamba tuna potential kubwa ya wanawake kwenye golf, wamekuwa wakifanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri, lakini hata katika michezo mingine. Na hivyo nadhani ni vizuri wakatiwa moyo na kuonesha na kuona kwamba serikali inawapa recognition kubwa sana. Tunaendelea kushirikiana vizuri na viongozi na tunaendelea kutoa wito kwa viongozi kwamba waendelee ku engage stakeholders kwa sababu it is very expensive kufanya shughuli za michezo. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana nao pale ambapo serikali inaweza, na wao pia watakuwa wanaendelea kutuunga mkono.
Wachezaji Madina Idi, Neema Ulomi, Vicky Elias pamoja na Hawa Nyeche wamekabidhiwa bendera Tanzania mapema hii leo na katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tayari kuelekea Kigali nchini Rwanda kuiwakilisha vyema Tanzania katika mchezo wa gofu. Mimi naitwa Victor Dennis, endelea kufuatilia Golf Tanzania na Jemedari TV. Asante.